Mi Dori rafiki yake Jaki.
Dori?
Eh, rafiki yake Jaki mnene mnene vitu tunakuwaga naye wote sana.
Ndio.
Eh, nilikuwa nasema hivi. Mi nimekupenda, nataka tuonane.
Uko wapi?
Eh bana, niko na Pluto, the Pluto.
Yes, the one and only.
Kutoka 254 Nairobi, Kenya mpaka Dar es Salaam.
Kabisa.
Mwanangu, ngoja sasa nikwambie kitu kimoja. Wakati mimi naanza hizi challenge, watu walikuwa wananiambia, "Wewe unafanya kama the Pluto, the Pluto."
Sasa hizi umefanya for how long hiyo challenge?
Sasa hivi ni mwaka mmoja kama na miezi.
Unajua sasa hapo ukiambia mtu nataka kuwa sanitize, wanakuuliza sanitize hiyo, sanitize nini? Sasa baadaye ndo tukajua unafaa uambie nani nataka kuwafanyia challenge.
Challenge, hiyo 16 challenge. Huko unasema sanitize.
Sasa ukimwambia challenge ndio anaelewa.
Eh bana, rafiki yangu kutoka Kenya amekuja, yuko tangu juzi na katika kitu ambacho nilikuwa natamani ni kufanya naye kazi. Yaani sawa sawa tu anavotoka kule Willy Paul anatamani kufanya kazi na Diamond.
Kabisa.
Kwa hiyo ni collaboration. Alikuwa yuko busy, ameshoot, ameingia Kitunda huko, ndo maana akasema changamoto kwa anazipata.
Kwanza Kitunda tumevunja mingi sana.
Nimeona zile video.
Kufikia saa hizi Kitunda tumevunja kama 21. Couples 21 Kitunda peke yake.
Huyu jamaa tangu amekuja nataka kuonana naye. Yeye kila siku anashoot, kila siku anashoot.
Kila siku.
Yaani tofauti na mimi.
Tunavunja kama nne.
Sasa mimi natamani kiu leo tupate kitu hapa. Ndio maana nimekwambia bana, tafuta siku hapa tuje Mlimani City, na leo ni weekend, leo ni Jumamosi.
Hatuwezi kosa.
Wasichana wanapitaga wengi sana Ndio.
Sisi sana sana tukishoot ni ngumu tupate kwa cities.
Okay.
Sisi tunaingianga.
Eh, mimi naonaga zile content zako kijijini. Mara vichaka, nasema huyu jamaa vipi?
Watu wa jiji sometimes wanaogopa kidogo. Lakini si unajua watu wa kule Uswahilini hawana issue sana.
Hapa wenyewe watu wanatukimbia.
Wanakataa kabisa.
Watu wanakataa kwa hapa yani leo. Sijajua, labda tutafute challenge fulani hivi. I don't know, lakini tunatamani kuvunja mahusiano. Yaani mimi na wewe tumekutana na vitu tuvunje mahusiano.
Hatuwezi kosa.
Kwa hiyo tuko jamani hapa, Mlimani City tumeanza kushoot. Ngoja tuwinde hapa. Tupate mdada either au mkaka, au akija wawili itakuwa ni vizuri. Mkaka na mdada. Yaani tuwakute couple. Tuwaambie kama wabadilishane simu.
Alafu tuambie exchange nini, tuangalie. Alafu unajua ile kitu yenye inatupendeza na hapa Tanzania ni watu wengi hawajui venye sisi tunaifanya Kenya.
Ndio, ndio.
So ukiwaambia wa exchange simu wanafikiria wengine tunataka kupiga picha na hiyo simu. Until sasa tukishaingia, unajua ilikuwa ni lini juzi? Juzi kuna jamaa amenipiga huko Kitunda.
Aya. Mimi mwenyewe naogopa kupigwa na maana siingi sana ndani ndani.
Juzi nimerarua nguo huko Kitunda bana. Sasa unajua jamaa ilikuwa ni kama mzee mzee hivi, ako na miaka kama 29.
Eh, wewe mzee.
So baada ya kuingia kwa simu yake ako zile za lakini mi sijawapea ruhusa muangalie chat zangu. Sasa already bibi yake ashaona wana. Sasa badala aulize bibi akanigeukia mimi.
Ah, kuna watu wana hasira kaka. Pole sana. Jamani, tupo Mlimani City, the Pluto, hii ni 254 na 255. Hapa sasa mwanangu tunafanyaje?
Tutawategea, tutawangoja. Naona wengine wakitoka kwa mall, wengine wakiingia.
Eh, yani hapa zamani sema yani tatizo mimi wakiniona mimi. Yaani unajua pia watu walikuwa wana kurespond sana kwa sababu yani mimi wakiniona mimi walikuwa wanakataa. Sasa tutawashawishi tu. Jamani,
So kuna ile type ya kwanza inakuanga ni ile unaweza kuta mdada akiwa peke yake, tupigie boyfriend simu.
Boyfriend wake.
Tunaweza kuta mkaka tupigie demu wake simu.
Girlfriend wake.
Tunaweza kuta boy na dem tuwasanitize wote.
Boy na dem. Eh, hapa ndo nzuri.
Tunaweza kuta boy na boy tuambie huyu mwingine, huyu mmoja apigie demu wa mwingine. Ama tunaweza kuta mdada mdada mmoja tupigie. So any yenye tutapata sisi today we are open to everything.
Hiyo ni nzuri. Tuko kazini. Tunafanya kazi. Basi sasa anyway tunakata jamani content hapa. Tukipata watu tutaendelea kushoot. Maana hatuwezi kujua tunapata watu kwa muda gani. Tutasogea sogea rahisi mpaka kule mbele. Tukitaka kula tutakula hapa samaki samaki. Haina shida.
Ah, sawa.
Haya.
Kubali, ah.
Wewe waite mimi siji, mama nikija watajua.
Ah, sidhani wale wako pamoja. Si ule zile ni uniform, ni kama anafanya kazi hapa. Nimeona watu
Hamna ba, wewe ni muoga na wewe umeshaanza kuwa muoga kama mimi.
Si uoga, angalia, kule ile hoteli ya mwisho si hao mademu wanafanya.
Ngoja. Ah, mtoto naye wewe ni muoga. Wewe anafanya uoga huyu. Ngoja tafuta watu wengine.
Wale hawadate ule wanafanya kazi hapa sasa.
Ngoja tusubiri wengine. Watu wapo. Ah, jamani, bado tunaendelea. Tushaka hapa kama dakika gari lo tajiri. Tushaka hapa kama dakika 20 hivi.
Eh?
Tunatafuta watu wa kushuti nao.
Si rahisi.
Mama, habari yako? Njoo salimia basi mashabiki zangu. Njoo, njoo tajiri, njoo.
Hata ile pale.
Na kushuti lakini unawasalimia tu watu.
Utapigwa wewe.
Nani anipige?
Huyu hicho kidomodomo chako hicho.
Mume unaye lakini.
Utakosaje mume dada mrembo kama mimi?
We dada mrembo. Ah! Angalia watu kule wasalimie. Jamani, tunatafuta watu wa kuwafanyia challenge.
Eh?
Niko na Pluto hapa kama unavyotuona, niko na Pluto hapa. Tunatafuta watu wa kuwafanyia, sema yule jamani, mume wa huyo mdada uliotoka hapa. Mwanamke mzuri, gari kali, Ananukia.
Atakosaje mume? Eh?
Unataka upate mama kama yule. Mungu.
Unajua saa Kenya wale mademu wenye wana drive ama ma aunties.
Ndio. Ndio.
Tango auntie wa Harrier.
Ah, ah.
Auntie wa Harrier. Tunaitanga auntie wa Harrier. Yaani mtu akiitwa auntie wa Harrier, huyo ni dem ambaye ako na mukuchu. Mukuchu pesa.
Yule ana hela, yule ana hela. Kuna wale wanawake wawili wale pale.
Haya. Tu approach. Ama wanatukana.
Ngoja au subiri wasogee.
Guys, wacha mtaona challenges zenye tunapitia kwa hii kazi.
Subiri wasogee. Yo.
Sometimes unatukanwa.
Sio utakubali wale na walivyovaa.
Na unajua sometimes unaweza kaa siku nzima na usipate.
Mimi inanitokea mara kibao, natoka nyumbani sipate content eh.
Usipate hata couple.
Tena wanakuja side hii. Ah. Wakifika hapa tunawasalimia.
Sasa wataelewa Kiswahili changu, unajua Kiswahili Kinaeleweka.
Kiswahili kinaeleweka. Ila kinafurahisha.
Sasa
Zombi hizo. Ah. Tajiri ni hatari.
Jaribu.
Tuwasalimie. Mbona watu wameshika simu? Ah, michezo hii. Simu Jamani, mambo zenu.
Watu wameshika simu.
Subiri basi kwanza. Subiri basi kwanza, njoo. Ongea na huyo hapa, njoo ongea na huyo hapa.
Sikia, sikia, sikia.
Ongea na huyo. Ongea na huyo. Mimi niko mbali.
Sasa Mimi naitwa Pluto kutoka Kenya.
Mambo. Shika.
Na sasa tunaomba kufanya challenge.
Mbona kasi zangu sasa kushika?
Sina.
Tunaomba kufanya challenge. Si boy wako yuko hapa, sio?
Mimi sina boy.
Wewe ni muongo bwana.
Kiredio ya Mungu sina boy mimi.
Ayo wewe, mpenzi wako unamjua anaitwa nani?
Bana mpenzi.
Wewe. Ah.
Ona.
Na msifanyie hivyo.
Pokea simu hata hivyo.
Ah, kumbe yupo hawezi kupokea simu.
Namjua hawezi kupokea.
Ah, basi. Ushaanza kutusnap, leta simu yake hapa tumpigie. Anaitwa nani?
Baba J.
Ah, nye sasa hiyo ni ndoa kabisa hiyo.
Sio ndoa bwana, ni mimi yeye, ni mimi hapa Jackie anaitwa, kwa hiyo tunaunganisha Baba J.
Hamna mtoto.
Wewe una boy.
Hatuna mtoto.
Eh? Sisi tunampigia tu simu.
Wewe njoo.
Ama ona.
Anamjua Baba J? Baba J unamjua?
Ampigie Baba J.
Mnawasilianaga?
Mbali. Ushanielewa?
Baba J.
Una teki na kujitetea. Eti sasa kuongea na shemeji njoo.
Baba J mimi namjua, apige namba, hawezi yani hawezi kumkubalia hata mfanyaje hawezi.
Mbona kaa mbali? Hawezi kupokea namba ya huyu?
Uko sure?
Hapana.
Na sina
Anapokea namba ngeni kwa haraka.
Ila anamjua, ila anamjua.
Ako na namba yake.
Hapana.
Sasa
Hana namba yake na anamuonaga tu na mpost. Na sidhani kama atakuwa amemkaliti. Kwa sababu I know my man ni mtu ambaye yani ana mambo mengi. Hazingatii.
Jaribu.
Sasa hawataki wewe jaribu kumpigia, mwambie shemu mimi fulani fulani rafiki yake fulani. Tunaweza tukaonana.
Si tuone kama anaweza.
Yaani tunataka wewe mtongozi tuone kama anakubali.
Asiwezi kumfanyia hivyo.
Si ni challenge.
Ah, si
Amekuruhusu, si ndio?
Mimi namjua vizuri, hawezi. Hawezi.
Ndio.
Uko sure 100%?
Trust me. Assurance, hawezi.
Ndio basi. Ah, ila simu nazo ni nyingi.
Ah.
Amekuwa amesha request, ameingia humu ndani au yuko nje? Mwambie aingie ndani bwana, tutalipa hiyo 1000 ya parking. Alafu mtu yaani sisi tunataka tu apigiwe, alafu akatae basi.
Akatae kwamba anaweza mimi.
Ah, no, sawa. No. Yaani tunataka huyu hapa amtongoze. Yaani amwambie mambo poa mzima. Yaani unajua
Yaani siku mingi nimekutamani. Sijui nini, sijui nini.
Ngoja kwanza.
Yaani tuone kama mume wako anaweza kucheat. Ushanielewa?
Tunafanya.
Akucheat wanaume wote wanacheat.
Mwambie dakika 3. Ah. Hata wanawake mna cheat, hata una cheat.
Hapana. Sisi hapa mioyo yetu ikipenda imependa. Lakini wanaume wote wanacheat. Hauwezi kumkataza mwanamke kucheat. Just weka means kwamba akiwa ndani ni wako, akishatoka nje ni wa wote.
Kwa
Just weka kuna distance ambazo mwenazo kwenye maisha. Sio, unanielewa?
Ukimfumania unamsamehe.
Hata Mbosso amekwambia upendo ukiisha, upendo ukiisha.
Ah, bana, ndio bana.
Mimi naweza nikamfumania na nikamsamehe, lakini kama upendo umeisha, si inakuwa done.
Rafiki yako anatunyima content, anaogopa kukaa, yani anakataa.
Anakataa, si dakika mbili
Au ukuta unasikia naye anaogopa akipokea tu hivi pa ataanza kuita mama mtu.
Sorry, piga.
Dakika 2 tu.
07.
Mpe namba.
Piga.
Alafu usiseme sana huko, yani muonyeshe tu si watu wasianze kumpigia.
Huyu ni mwoga, hataki kuonekana.
0788 04
Usiseme ya mwisho, muonyeshe tu aweke.
64
Au tutakata.
Okay, sawa.
30.
My man. Wewe sikia, wewe ni mwanamke, mtongoze huyo mwanaume.
Eka loudspeaker.
Mwamesha kunaga rafiki yangu mmoja amekupost hivi na hivi na hivi.
Alafu tusikie muulize afu au yule ni mtu wako. Nashangaa mtu amekukataa hapa.
Mwambie kila siku nakuona naye, nashikwa na wivu.
Haya, simu inaita.
Usilete kelele, kelele atakata simu.
Karibu.
Halo.
Halo,
Eh, mambo
poa,
za kwako Bajei?
nzuri.
Mi Dori, rafiki yake Jaki.
Dori,
Eh, rafiki yake Jaki mnene mnene vitu nakuaga naye wote sana.
Ndio.
Eh, nilikuwa nasema hivi, mi nimekupenda, nataka tuonane.
Uko wapi? Mbona unacheka?
Hamna, sicheki.
Haya bwana.
Nataka tuonane.
Jaki bwana, kakutuma Jaki.
Ah, wewe umeharibu.
Ungeongea.
Yaani. Wewe njoo, wewe kuna kitu hujaelewa.
Ungeongea. Ona, ungeongea.
Hajanituma. Ni rafiki yangu anacheka hapa.
Kakutuma Jaki wewe.
Mi sipo na Jaki, nimegombana naye mbona Jaki?
Hamna.
Serious, hajanituma. Niliiba tu namba kwenye simu yake.
Kakutuma Jaki. Eh.
Hajanituma.
Ah, aisee.
Eh.
Ndio tabia zake Jaki namfahamu. Sasa wewe unanibishia mimi.
Ah.
Jaki mimi namfahamu, ndio tabia zake hizo.
Haina shida, tutafanya tu siri, hata jua.
We, tulia bwana.
Be, abe.
Aisee, ngoja kwanza nakucheki.
Aya, poa.
Haya.
Sasa ngoja nikwambie, unasikia wewe ulivyokuwa pembeni. Yaani alikuwa yuko serious. Huyu alivyocheka.
Sasa si ndo wanaume kiredio. Sasa wewe hata wewe mwenyewe ni wanaume. Yaani ni wanaume.
Akaanza kumuuliza uko wapi. Alivyocheka tu ndo alipoharibu.
Yaani ni kwamba asingesema hata kama yupo da, asingesema pata namba yangu kwangu.
Ndio maana jamaa amejaa.
Yaani angemtaja Juma kwa jina lake. Maba angekuwa hata amshamkubalia. Hata angemtumia nauli ya kuja, lakini si ndo mwanaume.
Tumpigie mara nyingine. Ama tuache tu.
Hamna, yaani tulivyocheka wewe tumeharibu kila kitu. Fresh mtume wakosa fresh.
Ah, sawa.
Haya noma. Sema Baba J. Ah bwana. Kwa nini eh?
Nilikuwa nataka nipate pressure sasa hivi.
Ah, wewe yaani
Sawa, sawa.
ah! I say yani yule unaona jamaa alivyouliza swali uko wapi?
Unaona kama huyo msichana angecheka na ule mwingine akuwe serious kabisa. Juu mbona amuulize uko wapi?
Uko wapi? Alafu alivyocheka ndo pale akaanza kuharibu kila kitu.
Eh.
Kaka, uko vizuri picha? Haina shida bosi wangu. Sasa unaweka vitu hapo chini sawa.
Weka tu hapa.
Tajiri, kata hiyo. Alafu sisi tunaendelea bado kutafuta. Haya jamani, tuko hapa bado. Tunaendelea kutafuta watu.
Inaonekana couples si wengi sana huko.
Ah, sasa hivi ni mapema unajua.
Kuna wale huko kwa ile gari ile ya ule kijana na
Yule watu wazima utaweza. Ni muoga. Oya shwari. Kama natafuta content njoo.
Ngoja, kuna wadada wengine. Tufanyie wadada wengine kama venye tumefanya tumepata wale wengine sasa.
Ya, hawa wanakuja hapa, ngoja. Ngoja ngoja, sijui watakuja hapa.
Tuwapate.
Naona wanapita hivi, ngoja.
Eh?
Wanakuja huko.
Ngoja nikuonyeshe bana.
Ngoja kwanza, maana mimi nikienda direct wanakuwa wanakimbia.
Eh?
Wanakimbia, wanakimbia.
Jambo. Sasa jambo jambo.
Ah, mpaka tuwafanyie challenge.
Eh? Dakika moja tu.
Ngoja mimi nikae nyuma.
Dakika moja tu. Mimi naitwa Pluto. Nimetokea Kenya, mnamjua huyu? Huyu. Bro, sasa ona.
Kwani hamjaniona jamani?
Sasa tunaomba kufanya challenge. Eh?
Njoo basi kwanza hapa tuongee. Njoo njoo njoo. Sasa mnaenda wapi? Njoo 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 njoo.
Wewe tuko na content ngumu.
Dada mambo. Au mfuate. Dada. Njoo basi, salimia basi.
Eh?
Ah. Sasa eti mpenzi hana huyo.
Ona dakika 10, dakika 10.
Uongo huu.
Wewe una mpenzi?
Wewe mpenzi unaye?
Ndio ninaye.
Ehe, njoo basi tufanyeni challenge kwa hapa hivi.
What about you? Uko na boy?
Sina.
Eh? Hebu tukae hapa.
Tusogeeni hapa eh. Njoo basi. Cheza. Cheko wanajadiliana. Nitawalipa, mimi nitawalipa basi. Nitawapeni hela. Njoeni basi.
Sikia, challenge ni rahisi sana. Si wewe umesema uko na boy, sio? Na wewe umesema hauna, sio? Sasa ile kitu tunafanya, tunatumia simu ya huyu, tunampigia boy wako.
So nikuulize swali, boy wako anamjua huyu?
Huyu ndo huyu umesema ndo una mpenzi.
Huyu ndo uko naye.
Ah, wewe unaye, huyu ndo ana. Ah, okay.
Unajua boy wa huyu?
Namjua.
Like mnaongeanga ama how close?
Yaani mnawasiliana. Eh.
Yani how close are you guys?
Sio sana.
Na namba zake unazo lakini.
Unazo.
Bwana jibu kinyonge. Sasa hapa wale walinzi wanatuangalia, tusogeni basi kwenye gari letu hapa hivi. Eh. Sogeni kwa hapa hivi. Kaeni kwa hapa hivi. Tupige story kidogo. Mpenzi, kwanza ngoja kwanza. Wewe ndo mpenzi wewe unaye. Ngoja kwanza, ngoja tufanye challenge ya haraka sana.
Aya, sawa.
Njoo. Kaa hapo hapo wewe. Anaitwa nani?
Mpenzi wangu anaitwa Kabogo. Kabogo.
Kabogo.
Yeah.
Aha.
Ngoja wewe baki hapo hapo. Wewe si unamjua anaitwa nani mpenzi wake? Usimsiangaliane kwanza. Eh, tuangalie.
Wengi, eh? Anaweza kuwa na wengi.
Eh, anaweza kawa na wengi, unamjua mwingine. Lakini ngoja mpenzi wake kule. Ah, mngambia anaitwa.
Kibogo.
Eh?
Kibogo.
Eh, ndio hiyo kitu moja, kitu moja.
Ni amesema ni kitu moja ama tofauti? Kitu moja.
Eh, uko vizuri dada, njoo njoo.
Sasa, njoo.
Sema hapo hapo sasa hiyo content hapo kidogo bado hatujapata.
So swali ya kwanza, mmekuwa mkidate for how long na your man?
Tuna muda mrefu sana, kama almost kama miaka 2 I think.
So that's a very serious relationship.
Eh, miaka 2 ni mingi.
Eh, very serious.
Kwa wewe unaruhusuje rafiki yako anakuwa na namba za mpenzi wako? Hujui ni hatari hiyo. Hujai kuonaga hiyo?
Najua ndio ni hatari, lakini Namwamini rafiki yangu.
Unamwamini rafiki yako?
Yeah. So unajua leo ndo tutajua kama boy wako wako loyal kwako. Tuanzie na wewe, wewe uko loyal kwa boy wako?
Yeah. Yeah.
Na ushaimshuku anaweza kuwa labda akiona mwanadada mwingine nje?
Hapana.
So leo nataka tutumie simu ya ngoja isikuwe unamtext. Unajua unaona simu anaweza Unajua labda wana kitu hizi,
Usikuje usikuje ushaanza njoo kwanza. Kaa hapa karibu na rafiki yako. Usikuje wanajuana. Marafiki na wanazungukanaga hivi hivi. Ehe.
Aya, sasa namba ya mpenzi wake ulipataje?
Ehe.
Hamna, si shemeji yangu.
Ndio, watu Ah, kwa hiyo issue ni tatizo.
Tokea tatizo inakuwaje?
So wewe unakubali tumpigie boy wako simu?
Yeah, mimi nakubali.
Yaani tunachotaka kukifanya, wewe umpigie simu. Sawa, mtakuwa labda pengine hamna mazoea. Kama mna mazoea tutajua. Leo ushangaa simu ipigwe hivi ukaanza kuitwa mami, sijui baby.
Weka loudspeaker.
Eh, weka loudspeaker. Wewe mpigie. Lakini sisi tunachokitaka challenge tunataka tumwangalie mvulana wako yuko loyal. Yaani wewe mshawishi, wewe ni mwanamke. Mshawishi.
Yaani kama unamtongoza, unamwambia unajua siku mingi nimekuona na jina ni?
Shemi. Ah, jina lako wewe.
Jina langu Doreen.
Jina lako. Doreen, eh?
Eh, Doreen.
So siku mingi nimekuona na Doreen na kutamani eh? Lakini nashindwa kukuambia. Unanielewa? Ah, good, good.
Yaani hivyo wewe, afu tumsikie. Hapo tu akikaza, afu kwa serious maana kuna dada tuko tunashoot nao pale. Kamwambia tu hivyo. Huyu akacheka. Basi.
So wakati atakuwa anaongea na simu kuwe very serious eh. Ndio anaweza kuuliza kama mko na huyu hapa.
Eh.
Vipi hali?
Safi, kwema.
Kwema, sijui wewe.
Mimi niko poa, niambie.
Safi, wapi hiyo?
Hapa niko ofisini hapa, nimetoka meeting kidogo ila niko ofisini na kuna shughuli nafanya fanya.
Ah.
Eh.
Ah, yaani shemu kuna kitu nataka nikwambie.
Okay. Bila shaka niambie, haina shida.
Da, yaani sijui utanichukuliaje.
Kwani hicho kitu ni cha tofauti zaidi labda au inakuwaje?
Pita mule mule.
Nashindwa kukuelewa.
Hamna, kawaida tu ila sijajua wewe kwa upande wako utachukuliaje.
Kama kitu kiko ndani ya uwezo wangu naweza kukusaidia.
Eh, sijui nikwambie, sijui niache.
Wewe usijali, wewe niambie. Kitu gani hicho sasa, kwani unashika shida?
Hamna, mimi bwana shemeji nakuelewa, sio siri.
Labda sijasikia au inakuwa kwamba
Mimi nakuelewa.
Yaani unanielewa kwenye ngo hii ya kupata vizuri.
Yaani unajua nakuonaga hivi na rafiki yangu siku zote. Yaani kuna hali fulani hivi huwa nahisi.
Kuna hali huwa unahisi. Yaani hali gani? Hali gani?
Nakupenda.
Ushie mwacha utani bana.
Kweli serious.
Ya wewe acha utani, acha utani. Alafu hayo maneno unaongea uko wapi kwanza?
Mi nipo huku mlimani.
Uko mlimani?
Mm.
Mlimani City ndio?
Eh.
Uko na nani?
Nipo tu peke yangu. Nipo tu hapa boa, nikaona nikucheki.
Ah, hapana, kwa kweli shemeji, kwa hilo utanisamehe. Kiukweli kwa hatua ambayo mimi nimeifikia na rafiki yako kufanya kitu cha namna hiyo, ni ngumu sana. Kiukweli utanisamehe sana.
Kweli serious, nifikirie japo kidogo tu.
Hapana, kwa kweli mimi sitaweza, yaani kwa namna yoyote ile, kwa sababu
Nifikirie, naomba unifikirie please, nakuomba. Sitomwambia chochote.
Listen, listen, listen. Yaani kwanza hata kama akija kujua anatanichukulia mtu fulani wananili sana. Kwa hiyo mimi sitaweza. Binafsi mimi nampenda sana.
Naomba hata tuonane, naomba hata tuonane. Tafute sehemu tukae tuongee. Please, nakuomba, nakuomba.
Ah, fanya hivi, unasikia?
Mm.
Niko busy kwanza hapa na kazi hapo ofisini. So baadaye, baadaye, baadaye bwana.
Please nakuomba ukipata time tu nicheki.
Ah, ah.
Amekata.
Amekata.
Na umekata.
Mm.
Jamani mbishi.
Amesema, eh?
Jamani mbishi.
Aha. Ah, ona kisma.
Ah, usiondoke kwanza, ngoja. Yaani tuje yani hapa.
Aha.
Leo tunakosa content ndugu yangu.
Ah.
Sema jamaa, mimi unajua mimi hapa wasiwasi wangu ni alivyoanza kuuliza uko wapi sijui.
Eh, tumpigie tena. Eh? Anakupigia?
Yeah.
Ana confirm kama wako na wewe, niko very sure.
Hello. Mambo.
Poa mrembo wangu, uko wapi?
Baby, nipo nyumbani sasa hivi. Ndio. Ba? Kuna kazi kazi tu nafanya hapa mpenzi wangu, si unajua tena.
Au sio umekula?
Baby, ndio nimekula.
Acha hivi
Abe? Baby, sikusikii.
Nasema nimekumisi, nimekumisi.
Nimekumiss pia.
Okay, basi sawa.
So uko wapi?
Mimi niko ofisini kwangu.
Oh.
Eh, niko ofisini.
So baadaye tunaweza tukaonana.
Eh, yes, inawezekana tunaweza tukaonana, lakini najua kulingana na ratiba zangu ambazo nitakuwa nazo hapo ofisini, kama nitapata time ya kuonana nitakujuza.
Babe, basi usichelewe kunipa taarifa, uniambie mapema.
Ah, okay, basi sijali. Kuhusu hilo tusijali. So kama nikikwama nitakujulisha, kama nitashindwa kuonana na wewe nitakwambia.
Sawa,
Unajua kazi zangu unapokuwaga busy sometimes.
Naelewa.
Ah, okay, basi haina shida, poa.
Ah, sawa. Ah, baadaye.
Mpigie tena, mpigie huyo, mpigie tena.
Anasemaje?
Au yaani kwanza amemcheki tu eti sijui uko wapi, umekula, sijui nimekumisi, lakini kwa nini apige simu sasa hivi?
Anasemaje? Amesemaje?
Alikuwa anataka kuconfirm kama kwa hiyo wewe mfanya na wewe, yani usikae wewe piga.
Amekwambiaje venye ume
Ameniambia kwamba nimemwomba kwamba baadaye to meet, then akaniambia kwamba hajui kama atakuwa na nafasi kwa sababu kazi zake zinambana sana.
Na ni kweli zinambana.
Huyo mpigie sasa hivi.
Yeah, ni kweli.
Okay, Tujaribu kumpigia.
Huyo mpigie tena, huyo mpigie tena. Yaani kama anamkazia.
Akimpigia immediately yule hataona kama ama tungoje kiasi ndo ampigie. Kama dakika 2 3 hivi.
Kwa asubiri.
Eh. Tusubiri kidogo.
Basi sawa, ngoja tusubiri kidogo.
Tusubiri kidogo. Kidogo kama dakika 5 tusubiri.
Sawa, haina shida.
Ah.
Eh, kuna wasichana wengine wale kule.
Eh, vipi bro?
Kute content ziko mbali.
Ah, lazima ni wa Kenya.
Aha, kumbe ni wa Kenya wenzako.
Bro.
Naangalia hii sura bana.
Vipi bro? Uko vipi? Endelea kusanitize.
Oya, Pluto. Anapiga mwenyewe huko.
Nani anapiga?
Huyu jamaa.
Ule kijana anapiga.
Eh. Ah, hapo ngoja tumalize.
Niambie.
Poa, nimeona umenibipu hapa.
Eh, ndio nahitaji jibu shemu.
Ah, I see. Kwa kweli itakuwa ngumu sana kwa sababu ni na appointment na rafiki yako ya kuonana naye jioni, so labda kwa kesho tutaangalia kama nitaweza.
Please jitahidi, naomba ujitahidi please. Mimi sitomwambia chochote Doli.
Ah, itakuwa ngumu sana kwa leo, siwezi kuonana nawe kwa sababu
Please nakuomba sana.
Ni ngumu sana.
Nimebanwa.
Nielewe, nisikilize. Nina ratiba ya kuonana na rafiki
Yaani mpaka nakuambia hivi nimebanwa. Please nakuomba sana.
Ah, hapana, itakuwa ngumu sana.
Naomba unielewe tafadhali. Jifikirie basi hata mara moja.
Sawa.
Amesema kesho.
Amesema kesho.
Amesema sio kwa leo.
Amesema leo sana naona huyu. Hata sasa huyu alimuuliza.
Wewe alikwambiaje?
Aliniambia kwamba atanipa taarifa kama atawahi kutoka kazini kwa sababu anakuwaga na mambo mengi kazini kwake, anabanwa na kazi, so ananiambia akiwa free atanicheki aniambie.
Huyu kamwambia leo na ratiba kukutana na huyu. Kwa hiyo ashaiweka ratiba ya huyu, kamwambia huyu kesho. Sasa kesho sasa maana kesho mtakuwepo na hivi na wewe nanili usema unaondoka kesho asubuhi.
Bro, mimi hata nimeona begi zangu zote. Leni tulikuwa tunatoka hapa minini kama tumeishia.
Ah, sababu si mnapitia mnaenda na nili. Ah.
Tushapa anapiga.
Anampigia huyu. Huyu kwanza.
Hello.
Hey, hello.
Eh. Safi.
Kuna ratiba kidogo imekuja ghafla hapa.
Baby, ratiba gani hizo tena?
Imenikata kinoma yani.
Ba?
Imenikata sana. Bi mkubwa ananihitaji kanisa kabisa nyumbani kule, so natakiwa nikamsikilize, alafu unajua bi mkubwa siwezi nikamkatalie kwamba na ratiba ya kuonana na wewe tu nimkatalie bi mkubwa imekuja ngumu sana.
Ah, baby, kweli.
Kweli yani, mwenyewe mpaka na akili yangu haiko sawa hapo, na nilipokuwa nimekumisi na nini
Ah, baby, mbona kama unani disappoint lakini.
Pole, haina namna. Sasa bi mkubwa kashasema, siwezi kumpinga, unajua.
Okay, basi fine, hamna noma.
Sawa.
Ah, ukifika utamsalimia mama.
Haina shida, basi uwe na kazi njema pia na wewe hapo nyumbani.
Aya, mpenzi.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Okay, bye.
Okay, bye. Bye.
Niaje vizuri sasa.
Baby.
Bye, bye nani?
Baby, bye, nakupenda. Uwe makini huko unapoenda.
Ah, okay, poa, asante.
Haya.
Haya, poa.
Poa.
Basi. Hii inaisha leo.
Alright.
Safari yako iko pale pale. Nilikuwa nafikiria kesho. Yaani kesho naona unaondoka leo, ungeniachia kazi mwenyewe. Sasa bora tuna yani tusubiri, anaweza akapiga, yani atapiga hapa. Hiyo imeisha.
Asipopiga tunampigia. Asipopiga huyo anampigia. Yaani tu force issues leo.
Tukimpigia anaweza akaona michezo, tunamforce.
Ah, unajua huyo ana try kumwambia amebanwa.
As long as ashaleta sababu huko. Si tusubiri. Yaani bora tukae hapa hata dakika 30.
Anaenda wapi? Nimesikia anaenda kwa mama ama
Sema anaenda kwa mama.
Nilijua. Na hiyo. Msikilize.
Halo Shem.
Hello?
Niambie.
Poa, hivi umesema uko Mlimani City, ndio?
Eh, nipo Mlimani.
Okay, basi hapa mimi natoka kazini hapa saa 8:30 hivi saa 9. Unaelewa?
Eh.
Kwa hiyo naweza nikaja hapo Mlimani City au nikaangalia sehemu ambayo ni ya karibu na Mlimani City hapo ili tuonane basi.
Sawa Shem, nashukuru sana.
Sawa, lakini uwe makini basi.
Wala usijali, mimi niko sana. Usijali, usijali kwa hilo.
Sababu Mimi ninakifanya rafiki yako ajui, unajua.
Sawa, usijali, hakuna mtu atakayemwambia, niamini. Ndio maana nataka tuonane.
Kweli?
Mm.
Sawa. Basi poa, ngoja acha mimi nikuamini kwa hiyo.
Wala Haya, usijali.
Haya, poa.
Poa poa.
Mbona umecheka? Oya. Ah! Sawa, hicho ndio nilikuwa nakitaka sasa. Hicho ndio mimi hapo hapo nimeenjoy. Amesema sasa hivi nimeona saa 7 hapo sasa hivi. Amesema saa 9 ni masaa 2.
Mbona unakuwa umeshtuka?
Amebaki ameduaa.
Yani
Dada, mambo zenu?
Sielewelewi, yani naona kama utani sijui au
Lakini si tutakuwepo.
Eh, yaani wao kwani nyinyi mna ratiba gani?
Tunangojea time, eh?
Mna ratiba ngumu. Sababu amesema ni masaa haya mawili.
Like, Zile vitu zenye shughuli zenu hapa wataendelea Wamalize.
Wanaweza waendelea. Alafu tusubiri sasa. Maana ni masaa 2.
Lakini wanaweza tupotea tu wakikaa mbali sana.
Eh,
Tusiwaone tena na tunataka kujua.
Msiondoke. Kwani ngoja. Kwani au mmebadilisha, kwani mmebadilisha mawazo? Huyu mwenye mpenzi anakuwa anaweza akamind, akampigia sasa tunataka tumalize content. Kwa bado masaa 2 jamaa ndo amesema toka kazini. Kwa kama inawezekana nyie
Tunataka kujua amesema anachukua nyumba karibu na milimani. Sasa tungoje tuone.
Kwa hiyo sasa wewe sasa tunataka tufanye yani. Yaani umuhakikishe. Yaani sasa hivi unaweza ukampigia ikawa hata bado yani tunataka tu ukutane naye hivi umuone ndo yule.
Sisi lakini sasa sisi tutakaa mbali kidogo. If at all maybe wanaweza, unajua KIREDIO wanaweza patana na ule jamaa aseme hata kusikuwe na kitu inafanyika kwa sababu anamheshimu. So lazima tungoje hadi the last point tuone kama kabisa kabisa watachukua nyumba.
Eh, sisi tukimkuta tu chumbani.
Juu akishachukua nyumba ni hivyo.
Sisi tunaenda unakutana naye. Ah, kwa hiyo sasa nyie tupe nani ilichukua namba yao kabisa kwanza. Si mnaenda ndani maana masaa 2 ni mengi.
Kenkit, nipe hiyo nini namba ya TZ. Eh? Msiende. Hebu chukua namba, ya huyu.
Chukua namba, Nyie mimi nitawalipa. Nitawapa hela.
Leo hatutoki bure.
Mwache. Mimi nawalipa kweli, nawalipa hela nyingi.
Eh?
Na nitawapa hela nawaambia.
Eh.
Ili msikimbie.
Eh. Ah.
Akili na kuchanganya kwa namba eh?
Changanya bana, napata siandiki vile inafaa.
Ah.
Iko hivyo sana.
Ah, chukua namba.
Unaweza kama kwa mbipu hivi. Eh, ziko ndogo. Ah, haiko sawa. Wewe bana, mnataka kutukimbia?
06.
Ah, 06.
Kama kuna kitu tutafanya.
Alafu?
Naogopa bana.
Ah, no.
Hapo naweka 7.
0767.
Ehe.
Hapo sawa.
Bado moja hapa.
Moja huku mwisho.
Hapa 3.
Hapa.
Hapa.
Haya.
Hebu mbipu kabisa, mbipu.
Ndo tujue Lakini sisi hatuondoki hapa, yani tuko hapa hapa.
Mpige.
Yaani mnaenda mko na shughuli nyingi.
Mimi okay, mimi nawaambia mimi nitawapa laki laki.
Kama how long alafu malize.
Umesikia?
Eh.
Mimi nawapa, mimi nitampa huyu laki na huyu nitampa laki moja yake za Tanzania.
Eh.
Eh, hii mbali yani unamkamata mtu ambaye hayupo mwaminifu na nakupa laki. Nakupa laki na wewe unampa laki. Hii msikimbie kweli.
Msiende, msiende.
Nyinyi msiondoke bwana. Kwa kama enda ndani.
Like mnakaa for how long huko hivyo ndani? Ni kipindi kirefu?
Hapana.
Eh, tunasubiri kama muda upi?
Dakika 15.
Robo saa.
Sawa.
Oh, so mna okay, sawa.
Sisi tupo hapa basi, sisi kwenye gari hapa.
Tupo hapa.
Mkifika tutatafuta sehemu tu hata tule wote.
Yeah.
Tusubiri tu saa 9 ifike.
Ah, haina shida.
Eh. Kwa hiyo basi sisi tuko basi hapa hivi.
Eh.
Wa!
Ah. Hatujatoka tupu.
Oe. Tumepambana wale wengine walitu maskini yani anatia huruma.
Eh? Eh, lakini huyo msichana ameshtuka. Eh?
Ah.
Tuendelee kunasa ama tusubiri ya? Tusubiri tu ah.
Tulipata content pale, tushapata na hapa, tusubiri tu tumalize.
Ah, sawa.
Oya, tukaze kwenye gari hapa.
Ah. Ah. Aya.
Oh, mwanangu sema yani unajua sijategemea.
We.
Ah, mimi wananikimbia. Yani pale yenyewe tumewalazimisha.
Lakini huyo jamaa hata kama ame take time kukubali. Ame take time sana.
Kwanza amehakikisha yupo naye, hayupo naye. Hii afu content kama itaji tushai kuipataga, unakumbukaga? Jamaa anampigia huyu huku anahakikisha, ila wanaume sisi I say.
Unaniletea ujinga afu unakuja kuniletea sijui nini hapa. Wewe. Kwa heshima ipi ulionayo?
Oya, tuka.
Wewe ni mwanaume aina gani? Mwanaume malaya.
Haiko hivyo. Mimi ushahidi ninao mama.
Ushahidi upi? Upi? Ukinionyesha unasaidia nini wakati nishafumania hapa mimi?
Haya jamani, sisi tunawasubiria wale wadada waje hapa twende kumkamata mshikaji he.
Kabisa.
Lakini hicho chote ambacho umekiangalia hiyo ni kwenye channel yangu mimi Kama umekuja wewe ni Mkenya ulikuja kuangalia mambo yameanzaje, nisaidie kusubscribe.
ya Kiredio.
Usipite bila kusubscribe. Lakini part 2, yani tunasubiria mwendelezo utakuwepo kwenye account ya The Pluto na kwenye Na kwenye the description hapo tumeweka link.
Show YouTube.
Yaani wewe unapomaliza kuangalia hii video, amna gani nawaambia sijui part 2 inatoka sijui kesho kutwa. Yaani ninapopost hii, wewe toka hapa sasa hivi nenda kwenye account ya The Pluto Show.
Wale wadada ile kipindi wanatoka nje tunamkuta Ule boy wake.
Si ndio?
Juu maybe it's ni kama 30 minutes.
Yaani tukimaliza tunaziweka vizuri, tunaposti kwako, tunaposti na kwangu. Kwa pamoja. Ni hatari.